Tuendelee na kisa chetu cha Musa. Tumeongelea Jumapili iliyopita Musa alayhi salatu wassalam ameenda kwa Firaun alayhi laana, na akawa anambainishia kwamba yeye na Harun ni mitume wawili waliotumilizwa na Allah tabaraka wa taala. Na alipokuwa hataki kufahamu na kuelewa na kusisitiza kwamba atawaua, aliwaambia Musa, alimwambia Firaun, awalau ji'tuka bishay'in mubin, je, hata kama nitakuletea kitu chenye kubainisha sisi ni mitume bado utatuua? Firaun akaambia, fa'ti bihi in kunta minas sadiqin, lete hicho kitu kinachobainisha nyinyi wawili ni mitume ikiwa wewe ni katika wa kweli. Na hapo ndipo Musa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akatupa bakora yake ikabadilika ikawa nyoka wa ukweli kabisa. Na pia akaingiza mikono yake kwa mifuko yake, ilipotoka iko na nuru ya ng'ara kwa weupe. Fa idha hiya bayda'u linnadhirin, mikono ya Musa miwili ikawa ni meupe kwa mwenye kuitizama. Lakini hizi alama mbili badala zimwelekeze Firaun kwa haki, Firaun akabadilika akasema, qala almalau, qala Firauna, Firaun akasema inna hadha lasahirun alim, hakika huyu ni mchawi hodari. Pia Jumapili iliyopita tulikuja kujiuliza swali, kwa nini manabii wote pindi wanapokuja na hoja ya kweli moja kwa moja wanatuhumiwa kwamba wao ni wachawi? Jumapili iliyopita niliongelea nikasema, kwa sababu kitu kinachoitwa uchawi si kibaya kulingana na dini, ni kibaya kulingana na uhalisia wa kila binadamu. Ndio unaona hata Ukristo hauungi mkono uchawi, hata Uyahudi wa kweli hauungi mkono uchawi, hata mtu awe muovu vipi haungi mkono uchawi. Ndio ukaona manabii hawa kila wakija na haki wanatuhumiwa na uchawi, kwa sababu uchawi ni kitu ambacho kwamba watu wote hawakiungi mkono. Firaun akasema hawa ni wachawi, na washauri wa Firaun wakasema hawa ni wachawi. Qala almalau min qaumi firauna inna hadha lasahirun alim, huyu ni mchawi aliyokuwa hodari mzuri. Musa alayhi salam akawaambia, ataquluna lilhaqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun, hivi nyinyi munasema kuhusiana na haki pindi inapowafikieni munasema ni uchawi, na siku zote mchawi afaulu. Tutakuja kuona mbele, je, Musa alikuwa mchawi ama kuwa mchawi? Mtakuja kufahamu zaidi. Firaun na watu wake wakamwambia Musa, qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana watakuna lakuma alkibriyau fil ardi wama nahnu lakuma bimu'minin. Wewe Firaun, Musa na Harun mumetukujia kutugeuza sisi tuache nyenendo za wazazi wetu, tuache mwenendo wa wazazi wetu, kisha sisi tuwafate nyinyi, nyinyi muwe na izza na nguvu na cheo mbele ya watu. Sisi hatuwezi waamini nyinyi. Firaun akawaambia hivi. Kisha Firaun akawashauri watu wake, akawaambia watu wake, inna hadha la sahirun alim, huyu ni mchawi. Kisha akauliza, famadha Ta'murun, hivi nyinyi mnatoa amri gani? Tuwafanyeje hao wachawi? Firauni yeye yachukua ushauri. Siku zote ukichukua ushauri hautajutia, lakini iwapo utachukua ushauri kwa wanaofaa kukupatia ushauri. Lakini ukichukua ushauri kwa asiyefaa utazidi kutokomea na kuangamia. Wanasema Waarabu, ma nadima man istashara wama khaba man istakhara. Ma nadima man istashara wama khaba man istakhara. Hajawahi juta atakayechukua ushauri kwa watu wanaostahiki kuchukuliwa kwa ushauri, na hajawahi angamia yoyote ambao kwamba kabla ya kuamua kufanya jambo anafanya istikhara na kumwomba Mola wake. Lakini wanaoshauriwa ni watu wasiofaa kushauriwa. Wakamwambia Firaun, arji wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin yatuka bikulli saharin alim, mrudishe Musa na ndugu yake na tumana katika miji mtu ambao kwamba atawakusanya wale ambao kwamba ni wachawi hodari wazuri mahiri. Yatuka bikulli saharin alim, atakuletea wachawi wakali wazuri kabisa waliokuwa makini kwa kazi yao. Si huyu ni mchawi? Tutamweka ashindane na wachawi mabingwa kumzidi. Subhana Malik al-Quddus. Musa, wale Firaun na watu wake wakamwambia Musa, maw'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasu duha, ahadi yetu. Firaun anamuuliza Musa, ni lini sasa tufanye mashindano? Musa yuwajibu asema, mashindano haya yafanywe siku ya Idi, siku ya sherehe, na watu wakusanywe wakati wa usubuhi, jua linapoanza kutoka bado sikali, mushrikin, wakati wa shuruk. Alafu baadaye waekwe watu sehemu makana suwa, sehemu ya katikati, aliyokuwa huku asione mbali kufika na aliyokuwa huku asione mbali kufika, watu wote wafike wahudhurie. Firaun na Musa wakubaliana kwamba mchuano ufanyike siku ya sherehe na iwe ni usubuhi kabla ya mchana. Ikawa wachawi wanakusanywa, wakikusanywa, wakikusanywa. Wachawi wanapokusanywa wakamwambia Firaun, a inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin? Qala na'am wa innakum lamina almuqarrabin. Je, sisi tutapata malipo iwapo sisi ndio tutakaoshinda? Firaun amesema kwanza ndiyo, kisha kati ya taukid wa innakum, na hakika nyinyi, kisha akaleta lamu taukid la minal muqarrabin, mutakuwa ni watu wangu wa karibu zaidi. Hapo ndipo wachawi wakasema biizzati fir'auna inna lanahnu alghalibun, kupitia nguvu za Firaun uhakika sisi tutashinda. Angalieni wachawi hao waliokuwa waovu hata kushinda Iblis. Mnajua kwa nini nasema ni waovu kushinda Iblis? Hao wamesema kupitia nguvu za Firaun tutashinda, lakini Iblis alitambua hata kumpoteza binadamu bila nguvu za Allah hataweza. Akamwambiaje Allah? Fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in, kupitia nguvu zako nitawapoteza wote hapa. Lakini saharatu Firaun wanamwambia Firaun, fabiizzati firauna Lanahnu alghalibun. Angalieni watu waliotamka maneno mazito kumshinda Iblis alayhi laana, baadaye watakuwa watu kina nani? Ikawa Firaun, Musa alayhi salam siku hiyo yuwapambana na watu aina tano. Watu aina ngapi? Tano. Mtu wa kwanza ni Firaun mwenyewe, hakimun jair, kiongozi mjeuri dhalimu. Mtu wa pili ni waziri wa Firaun ambao kwamba ni nani? Haman. Mtu wa tatu ni mwenyenye na sponsor wa Firaun ambaye kwamba ni nani? Qarun. Walaqad ataina Musa biayatina wa sultanin mubin ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna faqalu sahirun kadhab. Tulimpatia Musa aya zetu na sultan, nguvu na ubainifu na hoja iliyokuwa wazi. Awafikishie kina nani? Firauni na Haman na Qarun. Lakini majibu yao ilikuwa huyu ni mchawi kisha ni jirongo. Wanamwambia Musa, wewe ni mchawi kisha wewe ni jirongo. Tusisahau, turudini nyuma kidogo. Saharatu Firaun walipouliza, je, sisi tutakuwa na ujira tukishinda? Firaun anambia ndiyo, mtapata ujira. Angalieni, hii ndio uhalisia wa maisha leo tunaoishi. Wanaofanya maovu watalipwa vizuri, lakini wanaofanya mema hawana thamani kwa jamii. Msanii akitolewa, atakapotolewa atalipiwa ndege, nauli, mshahara, chakula, kila kitu. Lakini nyinyi maduat, tokeni mwaenda sehemu kufanya dawa, mutaenda na pesa zenu, mutatafuta sehemu ya kulala na pesa zenu, mutakula na pesa zenu, na mkifika pia hao watu wakuja kuwasikiliza, hata mkisema mutawalipa mutawapata. Lakini watu waovu wanasimamiwa na wanaangaliwa vizuri, si na Wakristo na Waislamu. Angalieni tu harusi zetu zinatumika gharama pesa ngapi kuitwa hawa watu ambao kwamba ni wasanii, na sote tunakiri kwamba wanakuja kuleta laana kwa ndoa. Lakini mashehe huenda wakafanya michango msikitini pia wasichangie, watakuwa waizi, watakutuibia. Siku zote imamu na mashehe ndio waonekana sifa ya uwizi ukaribu na wao, lakini wasanii wale wametosheka, wao hawezi ibia watu wale, na watu na pesa zao wale. Lakini hivyo hivyo wenye pesa mnawapatia hao mnaodai wako na pesa. Sasa Firaun, Musa alayhi salatu wassalam wapigana na watu watano. Wa kwanza Firaun, wa pili Haman, wa tatu Karun, wa nne ni nani? Ni Sahara. Ni hawa wachawi ambao kwamba wamekuja kufanya uchawi wao wa kihodari. Mtu wa tano ni awamu nasi aljahala, ni watu ambao kwamba ni wa kawaida na ni wajinga, kwa sababu watu wao walikuwa wakisemaje? Wakiwaambia wenzao, waqila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibun, in kanu humul ghalibin. Wanaambia watu, je, mtakusanyika na nyinyi? Tukusanyikeni ili tupate kuwafuata wachawi, iwapo hao wachawi watakuwa ni wenye kushinda. Mbona muwafuate wachawi wakiwa wameshinda, na Musa na Harun wakishinda, je, mtawafuata ama mumfuati au mfuati? Kwa nini wafuate wachawi wakishinda, wasimfuate Musa na Harun akishinda? Kwa sababu wachawi wakishinda, wakimfuata watakuwa vipenzi wa Firaun, na Musa akishinda wakifuata wataadhibiwa na Firaun. Kwa hivyo huyu hawa wawili wakishinda hawafuatwi kwa adhabu, na hawa wa masahara wakishinda watafuata, kwa kuwa pia watajikurubisha kwa mapenzi ya Firaun. Watu Wakakusanyika siku hiyo. Musa ikawa da'wa yake ya kwanza ni kuwalingania wachawi. Kabla wachawi kukusanya siku hiyo, kukusanyika, walikutana kwa muda wa 1 week, wanashauriana, wanaelekezana, wanabadilishana fikra, wanajiandaa vizuri siku hiyo wapate ushindi. Ilipofika siku hiyo, Musa amesimama mbele yao, anawaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru an-najwa. Ole wenu nyinyi, msimzushie Allah ya mambo ya urongo, asije akawaangamizeni. Kisha akatumia neno fayushita. Asahtu ni kung'oa kitu hadi mizizi ukayang'oa kitu hicho kisimee tena. Sasa Allah awaangamize nyinyi, musiwe na nasaba wala na asili tena, muangamie, muondoke, musahaulike kabisa. Sasa ole wenu msimzushie Allah urongo. Allah sema fatanazau amrahum bainahum wa asarru najwa, wakaanza kuzozana, wakaanza kupingana, kisha wakaficha mnong'onozo waliokuwa nao, wakinong'onezana. Ni jambo gani walikuwa wakinong'onezana? Maulama wasema ni mmoja katika matatu. Ima walikuwa wakinong'onezana wakisema huyu si mchawi, huenda ikawa huyu ni mtume, kwa sababu maneno alianza nao si ya kichawi. Pili, wanasema iwapo huyu kweli ametumwa na Allah, yaonesha kweli atatushinda. Jambo la tatu wasema ikiwa kweli huyu ni mtume, basi tutamwamini. Sasa pindi walipokuwa wakinong'onezana na wakizozana, watu wale mabwenyenye wakawaambia, qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla faajmi'u kaydakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man ista'ala. Hawa ni wachawi wawili, wakuna wanalolihitajia kwenu ninyi isipokuwa kuwatoeni katika ardhi yenu na katika haki mliokuwa nayo ninyi. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, wanataka kuwatoeni katika ardhi yenu, bisihirihima, kupitia uchawi wao hawa wawili. Sasa nyinyi msizozane, shikamaneni. Faajmi'u kaidakum, yakusanyeni vitimbi vyenu. Thumma atu saffa, kisha njooni mkiwa safu moja, mkiwa pamoja. Waqad aflaha alyawma man ista'la, na leo amefaulu yule atakayekuwa juu, na nyinyi wengi bila shaka mtakuwa juu. Firaun aya nyingine anasema, waqala Firaun utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-sahara. Sasa wachawi washakuja, wako tayari, mchuano wataka kufanywa. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ewe Musa, imma uanze wewe bwaga uchawi wako, au tuanze sisi. Mtu akwambia ima uanze wewe au nianze mimi, wajua yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba mimi sina shaka nitashinda, ukianza usipoanza nitashinda. Pili, yataka kujua kiasi cha wewe kujiamini. Bila shaka ikiwa wewe haujiamini utasema wacha nianze mimi, wacha nianze mimi. Siku zote asiyejiamini huwa yotaka aanze yeye mwanzo. Lakini Musa ikawa atakuonyesha kwamba mimi najiamini. Qala bal alqu, nyinyi bwageni, anzeni nyinyi.
Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, ikawa kamba zao, fimbo zao inakuwa mbele ya macho ya Musa na wale watu waliohudhuria ni nyoka aliyokuwa na uhai na anayetingika tingika kama nyoka mzima. Lakini hii wanaita kiini macho. Allah sema saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim wa idha wasafa Allahu shay'an bi'annahu 'azim fa'lam bi'annahu bila shakk annahu 'azim, li'anna al-'azima la yasifu bi shay'in bil-'azimi illa dhalika ash-shay' annahu 'azim. Allah sema wamewafanyia uchawi watu macho yao, ikawa hawaoni kitu kinachofaa. Na hii uchawi huu uko mpaka sasa. Wengine uchawi wa kiini macho wanauita mabig show. Sasa mabig show ikifika siku ya Eid tunawapeleka watoto wetu Makadara pale. Wamuona mtu kichwa kiko kule dirishani, mkono uko dirisha lile, mguu uko sehemu kutawala kule, watu wafurahika, furaha furaha. Alafu siku inayofuatia unakuja kuuliza kutaka mtoto wako asome rupia, sio ampatwa na nini maskini ya Mungu, ampatwa na nini? Umempeleka kwa uchawi, amefanywa uchawi kwa sababu ya kumfurahisha. Sasa usije kuuliza ampata nini, wewe wajua amepata nini. Au yachukuliwa kibofu kile cha pulizwa kikipasuka, waona njiwa yuaruka juu ya anga, washangaa, angalia angalia. Au yachukuliwa gazeti, gazeti lile latiwa maji, alafu waona gazeti halijatota. Au yachukuliwa yai, yai mara limpotea. Wanaitwa wanawake wawili, mwanamke mmoja shika mkono wa kulia wa huyu Yahya, huyu amemeza yai letu, tutataka litage upya, wewe shika mkono huu na wewe shika mkono huu, tingisheni. Watingisha, mara Yahya ashataga yai hilo limetoka. Au jamaa anampatia mtu maji, shika kunywa, ashakunywa, nataka maji yangu mwenyewe, tafanyaje? Rudishie maji, maji yashaingia kwa mwili, hauwezi sema utayatapika, hauwezi sema utayakojoa. Mimi nataka maji yangu special. Aito mabinti wawili, mshikeni huku, mshikeni huku, yawa kama zile bomba za maji zile zatingishwa zitoe maji, na hiyo tingishwa, alafu mbele yake imewekwa kikombe, maji yamwaika tu, watoto wafurahi. Kumbe yote ni nini? Kiini macho. Alafu Allah sema wastarhabuhum, wakawaingiza watu hofu. Kwa nini waingiwe na hofu? Kwa sababu yasemekana wachawi walikuwa wengi, walikuwa wachawi 80,000 kwa watu wangapi? Wawili. Na wachawi 80,000 kila mmoja amebwaga uchawi mbili mbili, fimbo kama fimbo kama fimbo kama. 80,000 mara mbili ni ngapi? Ni 160,000. Kwa nini uchawi mwingi huo usiowautie watu uoga? Na hapa kwa faida tu nitawaambieni, uchawi umegawanyika aina tatu. Tuko na uchawi aina ngapi? Kuna sihru takhyili na sihru alhaqiqi na sihru almajazi. Kuna uchawi wa kiini macho na uchawi wa uhakika wenye kumwathiri mume na mke wa wachane, wenye kumfanya mtu aliyokuwa mzima kuwa sawasawa na mwanda wazimu, wenye kumfanya mzima kuwa ni mgonjwa, mara anaumwa na tumbo, mara mwanamke apate ujauzito na kupelekwa hospitali mzima, mara kichwa, mara mgongo. Wengine wanafanyiwa sihiri mpaka mtu hawezi simama, yafanywa skani mwili mzima, yaambua mzima, lakini katika backbone yake wasikia maumivu, amelala. Kisa nini? Uchawi. Na kuna sihrul majazi, sihiri ya kimajazi. Sihiri ya kimajazi ni gani? Ni sihiri inayofanywa kupitia chemicals, na watu wanaibiwa sana na sihiri hizi, hawajielewi. Kuna chemical fulani Ikigusana na kitu kinachoitwa oxygen inawaka moto. Sasa fulani amejifanya mchawi, ashaika hiyo chemical kwa vile vibakuli vya vigai, vibakuli vya vigai, si mnafahamu zile za glass, watia chemical yake, alafu anasema haya, eleza shida yako, waeleza eleza, ambao waona hicho kibakuli hicho, hebu hapo wewe eleza shida zako, ukimaliza puliza, ikiwaka moto jua shida zako zote zishaishi. Sasa wewe ushazoea moto mpaka uwashwe, hujaona bakuli kwa moto wenyewe. Sasa ishatiwa chemical, hujui ni vitu ashaviandaa. Waeleza wazee, niko na shida, nina miaka 5 sijazaa, niko na matatizo. Ushamaliza hapo, puliza. Na siku zote mtu yatoa oxygen, ukipuliza moto umewaka, shida zako zote zishaungua, kuanzia leo hauna shida tena. Ni kweli, manake nipuliza tu moto ukawaka. Wewe ndio hujui umefanywa nini, wewe unaona ushatatuliwa matatizo, kumbe umeongezewa matatizo. Hii sasa inaitwa sihrul majazi. Sasa Musa akamwambia nyinyi angusheni. Kwa nini Musa amefadhilisha, ametanguliza wao wa kwanza kuangusha uchawi? Kwa nini? Ili watu wapate kutofautisha baina ya Musa na wachawi, ni nani mchawi? Kwa sababu siku zote mchawi akifanya uchawi lazima kuna protocols azifanye ndo uchawi wake ufane. Sasa hao washaona wachawi wamefanya nini, wameongea nini, wamesema nini, wametumia udi aina gani mpaka moshi ukatoka, wamevaa shuka leusi ama shuka lekundu, wamejipaka majivu ama makaa, washaona. Sasa ni wao sasa waje waone na huyu Musa amefanya kama wao, ili ijulikane wote ni wachawi ama mmoja si mchawi kati ya hao wawili. Walipoangusha uchawi wao ile, na Allah ashasema wamefanywa kiini macho na wameingizwa uoga, na uchawi ule pia ulikuwa umemwathiri nani? Musa. Yukhayyalu ilayhi min sihri man tasa. Yeye pia alikuwa akiona zile fimbo na kamba kupitia uchawi wa wale saharatu Firaun kwamba ni nyoka waliokuwa na uhai. Pia Musa akaingiwa na uoga, kwa sababu Allah ashasema wastarhabuhu. Allah sema faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, akahisi katika nafsi yake uoga huyu Musa. Kwa nini Musa ahisi uoga? Wanasema ulama, amehisi uoga kuhofia hawa watu wasingojee yeye abainishe haki moja kwa moja, hawa watu waungane na wachawi na Firaun. Na pili alipatwa na uoga na dhiki kuhofia hawa watu wasikubali haki na haki iko wazi. Hapo aliposhikwa na uoga, kulna la takhaf innaka antal a'la, usiwe na wasiwasi, wewe ndio uko juu na wewe ndio utashinda. Walqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Na bwaga kilichoko katika mkono wako wa kulia, talqafu ma sana'u, itameza yale yote walioyafanya. Waislamu, wallahi hapa kuna muujiza mkubwa sana. Hivi ni nani kati yenu, najua mko na umri mwingi, mmekula chumvi sana, ni nani kati yenu ashaona nyoka akimeza nyoka? Kuna mtu ashaona nyoka akimeza nyoka? Ha? Nijibuni kama yuko sawa, kama hayuko sema hakuna. Iko mzee Bazari? Ha? Kumiza. Wajua kula nyoka utamla atakufa, yani atakula huyo nyoka mwenzake atamla au amuume afe amwache. Lakini tuongelea kumiza, talqafu ma sana'u. Huyu nyoka ilikuwa anamiza wale nyoka wote ambao kwamba wametengezwa kwa uchawi.
Hii ni ajabu. Kisha jiulizeni swali, wale ni nyoka kiasi gani? 160,000 wamezwa na nyoka mmoja. Huyo nyoka alikuwa mkubwa kiasi gani? Musa alayhi salatu wassalam asema bismillah, katupa nyoka. Talqafu ma sanau, ikawa meza mmoja baada mwingine, hiyo meza siku zote nyoka hata kama atameza hawezi meza kitu chengine baada ya kumeza kitu. Ikiwa shameza saa hii hawezi tena kameza. Paa kile alichokimeza kitoe ndo ameze chengine. Lakini huyu kitu cha kwanza yomeza nyoka kama yeye, kitu cha pili nyoka 160,000 wapiga. Kwa nini watu wasishangae? Nyoka kawazinga mkubwa kwa kumeza nyoka 160,000. Innama sanau kaidu sahir, walichokifanya ni vitimbi vya kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na siku zote mchawi hafaulu. Siku zote huenda watu ambao kwamba si wachawi wakadanganyika, wakaona pia Musa amefanya uchawi, pamoja na kuwa wakiangalia uhalisia wataona alichokifanya Musa kimetofautiana na kile alichokifanya wachawi, lakini watabakia wachawi ndo wako na yakini kwamba Musa si mchawi, kwa kuwa wao wanajua uchawi na wanajua misingi, mtu akiwa nayo ndo atakuwa huyu ni mchawi. Ndo ukaona wao ndo wakawa wa kwanza kuamini. Faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Wote wakaporomoka chini wakasujudu, wakasema tumeamini Mola wa Harun na Musa. Na wengine wakasemaje? Bi rabbi Musa wa Harun. Allah sema wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Baadhi wamesema rabbi Musa wa Harun, na baadhi wamesema rabbi Haruna wa Musa. Kwa nini huku watangulizwe Musa kisha Harun, na huku watangulizwe Harun kisha Musa? Waliomtanguliza Musa kisha Harun walijua kwamba Musa ndiyo nabii na Harun ndiyo msaidizi, ndio maana wakasema Rabbi Harun, Rabbi Musa wa Harun. Na waliomtanguliza Harun kisha Musa walijua Harun ndo mkubwa wa Musa kiumri, ndo wakasema Rabbi Haruna wa Musa. Kitu chengine Waislamu, hawa wachawi moja kwa moja walipobainikiwa na haki walikimbilia kufanyaje? Kusujudu. Angalieni Allah vile wamewapatia ilhamu watu kama hawa. Pamoja na uovu waliokuwa nao, walitambua ya kuwa ili wao wawe karibu na Mola wao na Mola wao asikie maombi yao kwa kujutia kwa yale maovu waliyoyafanya na kuomba msamaha, walitambua Mola wetu atatusamehe kwa haraka tukisujudu. Angalieni Daud alayhi salatu wassalam alipopewa mtihani akafeli, kisha baadaye akajua huu ni mtihani Allah amenipa na nimefeli. Allah semaje? Wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabba wa kharra raki'an wa anab faghafarna lahu dhalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Akawa na yakini Daudi kwamba sisi tumemtahini na amefeli, na amefeli. Fastaghfara rabbaka, muomba msamaha Mola wake, wa kharra raki'an, akaporomoka moja kwa moja akasujudu kumuomba msamaha Mola wake. Siku zote Ukiwa katika sijida uko karibu na Mola wako, na ukiwa katika sijida faqaminun ay yustajaba lakum, huhakika hamna shaka ndani yake mtajibiwa maombi yenu iwapo mtamuomba Mola wenu katika sijida. Hawa wachawi walipobainikiwa haki hawakutaka ushauri wa Firaun, hawakungojea ruhusa ya Firaun. Wameshabainikiwa na haki, hawajali tena kuhusu Firaun. Ikiwa huyu ameweza bwaga fimbo ikameza nyoka 160,000, sisi 80,000 sitaweza mezwa pia sisi. Tuna uwezo gani sisi? Wakasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Yeye Firaun aliona ni ujanja sana kukusanya watu wengi sana ataweza kushinda, lakini kumbe kukusanya watu wengi sana ni kuweza kuenea da'wa kwa wepesi sana na kwa watu wengi, wale waliokuwa mbali. Maana kuna watu wamekuja jau min fajjin amik, wamekuja kutoka katika miji ya mbalimbali. Labda Musa ingekuwa hawezi kuwafikia wote, lakini wote walikusanyika siku hiyo wakaweza kubainikiwa na haki. Firaun hapo ndipo aliwageukia wachawi akawaambia, amantum lahu qabla an adhana lakum, hivi nyinyi munamuamini Musa kabla ya mimi kuwapatia idhni na ruhusa? Kwanza akamwambia inna hadha la makrun makartumuhu fil madina litukhriju minha ahlaha falasawfa ta'lamun, hivi ni vitimbi ambavyo kwamba nyinyi mumevipanga na Musa ili mupate kuwatoa watu wa hii ardhi, kuwatoa katika haki na katika miji yao. Pili, Firaun akasema inna hadha lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, huyu Musa ndo mkubwa wenu, kocha wenu aliowafundisha uchawi. Kweli siku zote ukiwa katika batil utakuwa ala ama. Allah sema fahum ya'mahun, hao makafiri wamechanganyikiwa kwa kuwa wako katika batil. Allah sema fahum fi amrin marij, wako katika jambo lililowapelekea wao wachanganyikiwa, hawajielewi. Firauni nyuma mwambia Musa, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fafarartu minkum lamma khiftum. Musa miaka 10 amekimbia, hayuko Misri. Itakuwaje leo yeye ndo amewafundisha wachawi uchawi? Kisha baadaye hao wachawi wamekutoka mbali. Musa alipokuja kutoka mbali, moja kwa moja ameenda kwa kasri ya Firaun. Amewafikia vipi? Wakati yeye alipotoka kwa Firaun, moja kwa moja ilikuwa tayari ashapatiwa mtu kazi awakusanye wachawi. Je, huyu Musa aliwakusanya akawafundisha wao, ama wao ndo waliokusanya wakawaandaa wapate kupambana na Musa? Sasa Firaun maskini hajielewi, ashachanganyikiwa. Sasa Firaun ikawa anawatishia hao wachawi, asema lau qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum fi judhu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa, nitawakateni miguu yenu na mikono yenu tofauti tofauti, mguu wa kishoto, mkono wa kulia, mguu wa kulia, mkono wa kishoto. Je, kuna hikma gani akate hivi vitu tofauti tofauti? Mnatambua hikma nini? Mbona ikatwe mkono wa kulia, mguu wa kishoto? Kwa nini? Hikma ni nini?
Hikma ni kuwa siku zote asiyekuwa na mguu wa kulia na mkono wa kulia akipata gongo yaweza simama. Yaani ikiwa hii nikatoa yote mbili, ukiwa na gongo waweza elemea ukasimama, lakini ikiwa umekatwa hii na hii, itakuwa mwili wako tayari hauna balance, hauwezi tumia hata kitu kuweza kusimamia, hautakuwa na balance katika mwili. Sasa sema nitawakata opposite, kisha baada ya kuwakata nitawasulubu katika mitende, mubakia hapo muoze hapo, kisha mtajua ni nani ambao kwamba yuko na adhabu kali na yenye kudumu. Waislamu, turudini nyuma ili turekebishe tatizo ambalo kwamba huenda likatokea. Iwapo labda nyuma mmenisikiliza kwa makini, kuna jambo nimeliongea ambalo kwamba huenda likapingana na hili la Firaun. Nimeliongea jambo gani? Si Musa alipewa ahadi na Allah tabaraka wa taala, akawaambiwaje? Akaambiwa sanashuddu abdaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba'akum alghalibun, nyinyi wawili na wale wote watakaowafuata nyinyi wawili ndo mtakuwa ni wenye kushinda. Sasa itakuwaje tena? Hawa saharatu Firaun wamemfuata Musa na Harun, kisha Firaun aje kuwakata miguu na mikono, wakati Allah ashawaambia wanaowafuateni nyinyi bila shaka watashinda wala hawashindwi. Tumefahamiana swali langu? Jibu tutapata ni kuwa siku zote haimaanishi aliyeshinda katika vita hakuna hata mtu wake mmoja ameuawa. Waweza shinda, lakini ukiulizwa shekhe, umeshinda watu wangapi wameuawa? Watu 3,000 wameuawa. Ndio, watu wameuawa na ameshinda, ushindi utabakia pale pale. Kwa hivyo siku zote ushindi hailazimu akosekane aliyouawa, wanaweza patikana waliouawa na ushindi ukapatikana. Sasa je, huyu Firaun aliwakata miguu, mikono na miguu akawasulubu hao wachawi? Maanake itakuwa ni wachawi kiasi gani? Itakuwa ni wachawi 80,000. Angalieni muujiza wa Allah tabaraka wa taala. Wachawi 80,000 wameuawa kwa mara moja, lakini watu wawili Musa na Harun hawawezekani kuuawa. Musa na Harun Firaun hawezi kuwaua, lakini wachawi 80,000 Firaun amewaua. Kweli Allah alishawaambia innani ma'akuma asma'u wa ara la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, msiwe na uoga, mimi niko na nyinyi. Waman kana ma'a Allah, na yeyote atakayekuwa pamoja na Allah ni nani anaweza kumdhuru? Hakuna. Na wewe kuwa na ulimwengu mzima, wadhania huo ulimwengu mzima utamziwia Allah siweze kuwadhuru? La, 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 la. Allah ataweza kuwadhuru hivyo hivyo. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Sasa saharatu Firaun walipotishiwa na Firaun, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la usallibannakum ajma'in, baadhi walitoa majibu haya na baadhi wakatoa majibu haya. Baadhi walisemaje? La dhair inna ila rabbina munqalibun wama tanqimu minna illa an amanna biayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Hakuna tatizo, hamna shida, hatubabaiki, sisi twanyenyekea kwa Mola wetu. Adhabu zako hazitufanyi tukunyenyekee wewe, tutamnyenyekea nani? Allah. Na wewe kutuadhibu sisi Hakuna kilichokupelekea utuadhibu isipokuwa sisi kumwamini nani? Allah. Illa an amanna biayati rabbina, isipokuwa ni kuamini aya za Mola wetu. Lamma jaatna, pindi zilipotujia hizo aya. Sasa ni sharafu wewe unatuadhibu kwa kumwamini Mola wetu na kuamini aya zake, hiyo ni sharafu kwetu. Kisha akamwomba Mola wao, Rabbana afrigh alaina sabra, ewe Mola wetu tumiminie subira, watawaffana muslimin, na utufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Ndo nikasema na narudia kila wakati, sio neema kuzaliwa Muislamu, sio neema kuishi Muislamu, lakini ni neema kufa hali ya kuwa uko na Uislamu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja zama fitna kaqita'u llaili mudhlima, ni kama kipande cha usiku kilichojawa na giza. Yusbihu al-abdu muslima wa yumsi kafira. Zama hizo itakuwa mtu yuingiliwa na usubuhi, yupambazukiwa ni Muislamu, na ikiingia jioni yeye ni kafiri. Na wengine jioni ni Waislamu, ikifika usubuhi ni makafiri. Siku zote wa khairul a'mali khawatimuha, amali bora ni mwisho, utajua ni bora wewe ama ni muovu. Kwa hiyo usimdharau aliyokuwa kafiri ukamlaani ukamtuhumu, huenda yeye akafa Muislamu na wewe Muislamu ukafa kafiri. Hujui Allah kesho atamuongoza nani na kesho atampoteza nani. Wewe uliongoka muombe Allah kupatie thabat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Na yule aliyopotea muombe dua Allah tabaraka wa taala, pia yeye Allah muongoze na ione haki. Kwa hiyo hao wamesema hamna tatizo, tubabaiki na adhabu zako tuadhibu. Wapili wakasemaje? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana an kunna awwal almu'minin. Na nyingine, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihri wallahu khairun wa abqa. Innahu, cheki wachawi wanamfanyia dawa Firauni sasa. Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihat fa ulaika lahumud darajatul ula. Ewe Firaun, hatutakufadhilisha wewe kwa ubainifu uliotukujia, na hatutakufadhilisha wewe kwa yule ambaye kwamba ametuumba. Allah yeye ndo tumfadhilishe kwa kuwa yeye ametuumba, na tutaifadhilisha haki kwa kuwa ubainifu umetukujia, hatukufadhilishi wewe. Sasa wewe fanya unalotaka kufanya, faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, si lengine uhakika wewe utatuhukumia tu hapa duniani, akhirani wewe huwezi tuhukumia, hukumu yako ni hapa duniani basi. Hakika sisi tumemwamini Mola wetu. Kwa nini? Liyaghfira lana khatayana, apate kutusamehe makosa yetu. Wama akrahtana alayhi min as-sihri, na kile ulichotulazimisha katika uchawi atusamehe. Wamelazimishwa uchawi wameufanya wenyewe, wamelazimishwa. Walipokuwa wakizozana, vipi tuendelee tusiendelee, tufanye tusifanye, waliambiwaje? Ajmi'u kaidakum thumma atu saffa, kusanyeni Vitimbi vyenu, muje kwa safu moja, msizozane, mfanye uchawi. Na uchawi walilazimishwa wao, kwa sababu kutokea mwanzo walijua wanaoshindana naye si mchawi. Sasa sisi tunataka Allah tusamehe. Kwa sababu gani? Ankunna awwalal mu'minin. Hakuna jambo zuri tulilolifanya lengine. Jambo zuri tulilolifanya ili Allah tusamehe ni kule sisi kuwa waumini wa mwanzo, kumwamini Allah kwa haraka na mwanzo. Hilo ndio jambo zuri tumelifanya. Tuomba kupitia jambo hili Allah tusamehe. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ewe Mola wetu, hakika sisi tumeamini. Sikieni, hii ndo tawassul nzuri, si tawassul ya kuomba maiti waliokufa Albadiri. Sikieni tawassuli hii. Hawa wanasema ewe Mola wetu, hakika sisi tumeamini. Kuamini ni jambo zuri ama baya? Ni jambo zuri. Sasa kupitia jambo zuri na sisi kuamini, faghfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, tufutie makosa yetu, watawaffana ma'al abrar, na tufishe sisi pamoja na watu wema. Waislamu, hata watu wema walikuwa wakimuomba Allah awafishe pamoja na watu wema. Kuna watu wema kuwashinda manabii. Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa akisemaje? Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Yani pamoja na kuwa yeye nabii wa Allah, anamwomba Allah nifishe Muislamu na nikutanishe mimi na watu wema. Je, sisi ambao kwamba tuko na maovu mengi tunatakiwa tuombe dua hii kiasi gani? Saharatu Firaun wamuomba Allah. Wale sasa mabwenyenye, watu wenye vyeo kwa Firaun, waqala almalau min qaumi Firauna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak. Wanamwambia Firaun, sasa Sheikh Firaun, unamwacha Musa na watu wake waeneze ufisadi katika ardhi na waache sanamu lako wasiliabudu, unawakuache wewe. Firaun akasema la, sanuqatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun, tutawaua watoto wao wa kiume na tutawaacha watoto wao wa kike wawe vijakazi wetu, na hakika sisi tuko juu yao wenye nguvu, wenye ushindi. Firaun, kweli wewe uko na nguvu? Firaun, kweli wewe uko na ushindi? Mbona umeshindwa? Hao uliowaita wapambane na haki, wao ndio wamebadilika, wamekubali haki, umebakia peke yako, majeshi wako ni kina nani? Sahara wamemwamini Musa. Hapo ikatoka amri, qalu iqtulu abnaa alladhina amanu ma'ah wastahyu nisaahum, wakasema waueni watoto wa kiume wa wale watu ambao kwamba wamemwamini Musa, na waacheni watoto wa kike wawe vijakazi vyetu. Ikawa watoto wa wale watu waliomwamini Musa wanauawa kama kuku na jogoo, wanachinjwa na kuuawa mbali. Maskini, madhambuhum, kosa lao ni gani watu kama hao? Siku ya Kiyama watakuja kusema bi ayi dhanbin qutiltu, kwa madhambi gani mimi nimeuawa? Siku hiyo Firaun atafute majibu, atajibu nini?
Ikawa watoto wauawa. Na je, Musa ameaminiwa na watu wote ama ameaminiwa na watu kiasi gani? Watu waliomwamini Musa ni wachache. Si wachache kwa kuwa hawajaona haki wengi wao. Wameona haki lakini waogopa tukiamini adhabu tutakayopata ni nzito. Sasa wachache ndio wakamwamini nani? Musa. Fama amana ma'ahu illa dhurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ard wa innahu lamina almusrifin. Hawakumwamini Musa isipokuwa watu wake katika familia yake, yani Banu Israili peke yake, tena wachache, kwa kuhofia Firauni na viongozi wake ili wasipate kuwaadhibu. Ingekuwa adhabu haiko, wote wangeamini, lakini kilichowaziwia isipokuwa hawajakubali ni haki. Wamekubali ni haki, lakini wahofia maudhi na adhabu. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi, na hakika Firaun anafanya ujabari na uovu na ufisadi katika ardhi. Wa innahu lamina almusrifin, na hakika yeye ni katika waliopitiliza katika uovu. Ikawa Musa ni lazima wapatie nasaha watu wake, kwa kuwa mitihani. Wewe waona damu yako, ini lako, mtoto wako yuauawa. Lao ingekuwa na uwawa aliyokuwa shakuwa balighi, maumivu ungepata kama vile anauawa ni mchanga. Mtoto akiuawa na ashakuwa mkubwa, maumivu yake si kama vile yuauawa na kuona mtoto maskini hata kutambaa hajui kosa lake ni lipi. Musa akaambia, ya qaumi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Enyi watu wangu, takeni msaada kwa Mola wenu na kuweni na subra. Funzo tupata manabii wote watu wao walipokuwa wakiteswa, ilikuwa wakiwahusia kwanza wasubiri, fa inna nasra ma'a sabri, hakika nusra, ukitaka uipate nusra ni lazima uwe na nini? Subra. Ikiwa hamutakuwa na subra, hamutapata nusra. Ni lazima uwe na subra. Isbiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna wa in tasbiru wa tattaqu huwa khairun lakum, mkisubiri na kumcha Allah ni bora kweli. Angalia Allah anasema, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairun lisabirin wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Hakuna watu waliopata nusra ikiwa hawajatanguliza subra. Sheikh, masahaba na waumini wamesubiri, wamesubiri, si kusubiri wiki mbili wala miezi miwili wala miaka miwili, wamesubiri muda mrefu. Hatta idha stai'asa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha. Mpaka walipokata tamaa mitume. Mitume wamekata tamaa na nini? Watu wengine kutafsiria hayo wakwambia mpaka mitume walipokata tamaa kwamba Allah aleti nusra. Hii ni tafsiri mbaya, mbovu, sijui niiteje. Ni tafsiri ya muozo. Haiwezekani mtume akate tamaa na ahadi aliyopewa na Mungu. Mpaka walipokata tamaa mitume. Wamekata tamaa na kitu gani? Wamekata tamaa na wale watu walioamini. Wamekata tamaa kuonesha, yaonesha hawa hawajaamini kikweli kweli, ndio maana nusra imechelewa. Kwa sababu nusra inakuja kwa waumini. Allah sema nunaji rusulana Walladhina amanu ma, tunanusuru mitume wetu na wale walioamini pamoja na mitume. Sasa hao mitume wamekata tamaa, huenda hawa waliotuamini si wa kweli kwa imani zao, ndio maana imechelewa nusra. Lakini baada ya kukata tamaa, jaahum nasruna. Walikuwa mpaka kuulizwa mata nasrullah, mitume waulizwa nusra za kuja lini? Tushasubiri sana. Hapo ndio nusra. Hapa nawaibia faida moja ili iadhiniwe. Faida moja, siku zote ukianza kukata tamaa ndo jua faraja imekaribia. Siku zote ukianza kukata tamaa ndo jua nini? Faraja imekaribia. Tutaendelea kwa hilo jambo, nitoe dalili ili tuendelee na kisa chetu. Siku zote ukianza kukata tamaa ndio ufahamu ya kuwa nusra na faraja imekaribia. Kwa dalili gani? Kwa dalili Allah anasema katika Qur'an, huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Yeye Allah ndiye yule ambaye kwamba anateremsha mvua baada ya waja kukata tamaa na anaeneza rehema yake. Kwa hivyo pale unaposubiri mpaka imekaribia sasa, wataka ukate tamaa, sasa ndio kuwa na faraja kwamba kuwa na matarajio kwamba faraja yaje. Ndio unaona babake Yusuf alayhi salam alipompoteza Yusuf alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na alipompoteza ndugu yake Yusuf Binyamin, si tatizo lilizidi kuwa kubwa. Alisemaje? Fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Mwanzo mtihani ulipomkumba asema subra ni njema na namtaka Allah usaidizi kwa jambo mlilonieleza. Tatizo lipozidi kuwa kubwa zaidi, ndo hapo akate tamaa kabisa, akasema subra ni njema na uhakika Allah ataniletea wote wawili. Kwa hiyo Waislamu tusikate tamaa na rehema ya Allah. Sasa Musa aambieni subirini, takeni msaada kwa Allah kupitia subra. Hakika ardhi ni ya Allah, anamrithisha anayemtaka, lakini mwisho mwema ni kwa wachaji Mungu. Wale Banu Israili kabla ya kuja Musa walikuwa wateswa. Baada ya kuja Musa mateso yanzidi, wakamwambiaje? Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Waambia Musa, sisi tuliudhiwa kabla hujatukujia. Hiyo miaka 10 kwa Madian sisi tuko katika mateso. Na tunaendelea kuudhiwa pia baada ya wewe kuja. Kwa hivyo mambo ya kawaida, subra yetu ilianza kitambo, haianzi leo. Subra yetu ilianza kitambo kabla huja kuwa nabii, sisi tuendelee kuwa na subra. Musa akawatia tamaa, akaambia uhakika Allah atamwangamiza adui yenu na atawapatia nyinyi uongozi katika ardhi hii. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Kwa hiyo jambo la kwanza Musa amewaambia watu wake wataka usaidizi kwa Allah kupitia nini? Subra. Jambo la pili, Musa anawaambia tena watu wake, qala Musa liqaumihi, anawaambia watu wake Musa anawaambia in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, iwapo nyinyi mumemwamini Allah mtegemeeni yeye Allah, iwapo nyinyi ni kina nani? Ni Waislamu. Ndio wakaomba wakasema, rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana Innaka raufur rahim. Ewe Mola wetu, usitujalie sisi ni mitihani kwa wale waliokufuru wakatutaini hadi wakatufanya tujivue na imani tuliyokuwa nao. Ewe Mola wetu turehemu. Jambo la kwanza ni subra. Jambo la pili, Allah anasema wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Jambo la pili Allah anasema tukampatia wahi Musa na Harun wawaambie watu wao, yani wafanye nyumba yao ndo kibla ya watu wao, kisha waamrishe watu wao wafanyeje? Wasali. Kwanza subra, kisha nini? Swala. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala. Umma wa saa hii hautapata nusra, umma wa sasa hautapata khilafa, umma wa leo hautapata uongozi kwa kuwa hauna subra na uko na mchezo na swala. Vitu viwili hivi vimekosekana, ndio tutabakia tuuawa kama kuku, twapigania uongozi wa Kiislamu, na itabakia uongozi huo twaota kwa ndoto, hatutaupata maadamu hatuna mambo mawili, hatuna subra, hatuna swala. Engeza tena mambo mengine mawili, atuamrishani mema, atukatazani maovu. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu as-sala wa atau az-zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar. Hayo mambo manne tumeyokosa, hatuna subra, hatuna swala, hatuna zaka, tuamrishani mema, atukatazani maovu, tutapata vipi khilafa na uongozi? Sheikh, kabla hujapigania ukhilafa, jiulize ni ipi misingi ya kupata khilafa, alafu tuangalie misingi iko. Usitake kujenga dari wakati nyumba haina nguzo, utaporomoka na dari lako. Musa alayhi salatu wassalam anawapatia subra watu, subirini, mtegemeeni Allah, muombeni Allah, ataleta nusra, tulieni msibabaike. Firaun akamwambia Haman, waqala Firaun li Haman, Firaun akamwambia Haman, ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Ewe Haman, nijengee mimi jumba refu, nataka nipande huko juu nimchungulie Mungu wa nani? Wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, na hakika mimi nadhania Musa ni muongo. Angalia, huyu alikuwa yuko na yakini kwamba Mungu yuko, lakini ni yale wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwa sababu kusema Musa ni muongo, nadhania ni muongo. Yani mpaka sasa wewe ukaidi wako wote ni dhana tu. Inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, inna dhanna akdhabu alhadith, hakika dhana ni hadithi ya urongo na dhana haikusaidii chochote katika haki. Asema mimi nadhania Musa ni muongo. Musa ni muongo kwa sababu gani? Maulama asema sababu moja katika hizi mbili. Ima nadhania Musa ni muongo kwa kuwa Musa amesema Mola wake yuko wapi? Juu ya mbingu. Sasa nataka kuna kuchungulia kuhakikisha kweli Mola wa Musa yuko mbinguni. Sasa yadhania Musa ni nani? Ni muongo. Pili, asema Musa mimi nadhania ni muongo kwa kule Musa kusema kwamba kuna Mungu anayefaa kuabudiwa kinyume changu. Mimi nadhania Musa ni muongo. Angalia Muislamu wa leo utapata yashindwa na nani? Na Firaun. Firaun apanda mpaka mbinguni kuangalia Mungu huyo, Mungu wa Musa. Yaani mpaka afike kule mbinguni ameshakubali kwamba Mungu yuko wapi? Mbinguni. Lakini leo Muislamu ukimuuliza Mungu yuko wapi, yuko yuko kokote. Kokote Mungu yuko. Hayuko mbinguni, useme yuko mbinguni, la, yuko kokote.
Na tueleweni, tukisema Mungu yuko mbinguni si kama vile kusema mtu yuko msikitini. Kwa nini? Ukisema mtu yuko msikitini, hii msikiti imempatia shelter, hii msikiti imemfinika, yuko ndani ya. Na ukisema Mungu yuko mbinguni haimaanishi yuko ndani ya mbingu. La, kwa sababu mbingu ni kiumbe na hakuna kiumbe kinaweza mkava Mungu. Tuko pamoja? Ndio tunasema Allah yuko juu ya mbingu ya saba, hakuna mbingu nyingine baada ya saba, na yuko juu ya arshi yake, hayuko ndani ya mbingu. Aya inayosema aamintum man fi samaa, je, mnamwamini yule Allah aliyoko fi samaa, ndani ya mbingu? Hapa fi haimaanishi ndani, inamaanisha juu. Man fi samaa, man ala samaa, aliyoko juu. Kwa dalili gani tunasema hivi? Kwa dalili ya saharatu Firaun, la usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitawasulubu katika mitende. Je, atawasulubu ndani ya mtende ama juu ya mtende? Ni juu ya mtende, lakini nasema fi judhu'in nakhl, juu ya mtende. Firaun alayhi laana akashindwa kuamini haki ambayo kwamba imekuja na Banu Israil wanaambiwa wasubiri. Firaun akataka mpaka kumuua Musa, sema dharuni aktul Musa waliyad'u rabba, niacheni nimuue Musa huyu, inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhira fil ardi alfasad, na ufia sije kaibadilisha dini yenu au akadhihirisha ufisadi katika ardhi. Wewe Firauni waua watoto wadogo wasiokuwa na hatia, hiyo si ufisadi? Huyu ambaye kwamba haui huyu ndio muita ameleta ufisadi. Ndio mimi nikasema ya kuwa siku zote mara nyingi wanaodai kwamba wanapiga vita ufisadi wao ndio viongozi katika ufisadi. Firauni hapo yodai wapiga vita nini? Ufisadi. Na yeye anawaua watoto wasiokuwa na hatia. Ni nani mfisadi? Hapo akatoka mwanamume yule wa mwanzo. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa ya'tamiruna bika liyaktuluk. Huyu mwanamume akarudi tena. Mwanamume kwanza alifanya kazi ya kumuokoa Musa wakati wapangiwa njama kuuawa, na sasa hivi mwanamume huyu ametoka tena mbele ya Firaun yomuokoa Musa si uwawe. Wakala rajulun, na akasema mwanamume. Ukitoka leo jiulize, wewe ni mwanamume ama ni mvulana? Kwa kuwa kuna tofauti ya wanaume na wavulana. Naona sisi wengi ni wavulana, sisi wengi si wanaume, ni wavulana. Angalia mwanamume huyu, kwa nini Allah amemuita ni mwanamume? Kwa sababu ameongea jambo la haki mbele ya kiongozi dhalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jihadi kubwa ni qaulul haq inda sultanin jair, ni kusema maneno ya haki mbele ya kiongozi mjeuri dhalimu. Si kusema maneno ya haki ukiwa mtaani, si kusema maneno ya haki yanayomhusu kiongozi ukiwa msikitini. Wewe ukiwa msikitini wewe msimanga kiongozi. Akida Ahlus-Sunna wal Jamaa, kiongozi anarekebishwa makosa yake, lakini mbele yake, inda sultanin jair, mbele ya kiongozi dhalimu. Huu ni msiba ambao kwamba uko katika umma, lazima tutie sindano ya dawa. Hudhaifa ibn al-Yaman amekujua na watu ambao wewe Sheikh uone anayofanya Uthman ibn Affan, khalifa wangapi? Watatu. Mbona mnasihi? Hudhaifa ibn al-Yaman akawaambia, hivi nyinyi mnataka nimnasihi Uthman ibn Affan mbele yenu ndio mjue na mnasihi? Yule ni kiongozi na hanasihiwi isipokuwa akiwa peke yake na mwenye kumpa nasaha. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, niliona makala yake akiambua, mbona nyinyi hamunasihi viongozi wenu Saudia? Wajua Ibn Uthaymeen amejibu nini? Alijibu kumuuliza muulizaji, ulijuaje kwamba hatuwanasihi? Ule muulizaji akasema, kwa sababu maovu yao yako wazi na kila siku waendelea kuyafanya hawayaachi. Antoa sababu hajatoa? Antoa sababu. Lakini angalieni Ibn Uthaymeen alipokuwa na akili, akawaambia Na sisi twawapatia nyinyi nasaha. Je, yale maovu tunawakanya nao yote mnayaacha ama mnaendelea kuyafanya? Kasema kunao tulioyaacha na kunao tuendelea kuyafanya. Kwa hivyo nyinyi tuwanasihi na bado mnayafanya, ndio hivyo hivyo pia wao tunawanasihi na bado nayafanya. Kwa hivyo wao kuendelea kufanya haimaanishi sisi hatuwanasihi, tunawanasihi. Huyu mwanamume sasa, rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, akacheza pati yake ya pili ya uume, akawamwambia Musa na watu wake, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Ali Firaun huyu ameficha imani yake, ambaye nyinyi mtaka kumuua mtu anayesema kwamba Mola wangu ni Allah na ameshawaletea ubainifu ya wazi, bado mtaka kumuua. Iwapo yeye ni muongo, basi uongo utamdhuru yeye mwenyewe, na iwapo ni mkweli, basi yale aliyoahidi iwapo mtamkhalifu. Kwa sababu nyuma amesemaje Musa? Asema inna rasula rabbil alamin an arsil ma'ana bani Israil. Akasema inna qad uhiya ilaina anna al'adhaba ala man kadhaba wa tawalla. Sisi tumeletewa wahi kwamba adhabu ni kwa yule atakayetupinga na aketi mbali na yale tunamwamrisha. Haya ndio maneno alisema Utba ibn Rabi'a kuwamwambia Abu Jahal, muacheni Muhammad, iwapo yuko kwa haki atafaulu, wa izzuhu izzukum, na izza yake ni izza yenu. Muacheni Muhammad, iwapo yuko katika batil, siku zote batil haidumu, itadorora, itamalizika. Ndo mmoja katika wazungu alipokuwa andika kitabu kinachoitwa Al-Udhama'ul Mi'a, watu wakubwa 100, akamweka wa kwanza ni Mtume. Akasema huyu ni mtu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu yeye ingekuwa ni muongo hangeweza kudanganya watu zaidi ya milioni. Wewe hata huo muongo vipi watumia uwezo wadanganya, utadanganya wawili watano, huwezi danganya mia. Alafu ingekuwa ni muongo, uongo hauwezi keti miaka 1400. Ingekuwa ni muongo, uongo hauwezi mpelekea mtu mpaka ajiue kwa sababu ya uongo. Waislamu, nitarudia yale niliyotanguliza, tusisahau wapi tumekomea, na hapa tutakoma. Jumapili ijao hatuendelei na kisa cha Musa. Iwapo tutapata nafasi Ramadhani tutaendelea pale tulipofikia, isipokuwa Jumapili ijao muhadhara huko na nitaendeleza mimi, lakini mada ni kuwa je, tutafunga Ramadhani na mwezi wa kokote ama mwezi wa mji wetu? Lakini mimi sitaitoa mada niongelee ni kokote ama ni mji wetu. Naongelea Imam Shafi amesemaje, kila mji uko na mwezi wake. Je, hawa wanaomfuata Imam Shafi kweli wamemfuata Imam Shafi ama pia kwa Imam Shafi hawako, wamemfuata mwingine bila kujijua kwamba wanamfuata mwingine? Tuweke mambo wazi. Wanaosema mwezi wa kokote waje wafaidike, wanaosema mwezi kila mji uko na mwezi wake waje wafaidike. Na natumai lengo langu si kubainisha ni yupi uko katika batil wala ni yupi uko katika haki, ni kuwaweka watu wazi ili Allah ashasema ili nini, faman yaku, anasemaje ile aya, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man haya an bayina. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.